MCL Digital. Naitwa Innocent Mashauri. Karibu tena katika Sura ya Tanzania leo tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka 2020. Hii ni MCL Digital. Yaliyomo leo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha Bwana Gerard Musabila Kusaya kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo katika hafla fupi iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam Machi 6 mwaka 2020. Ameitaka wizara hiyo kufanya mabadiliko pale ambapo kuna ulazima kufanya hivyo.
Kwenye wizara yenye mabodi haya mataasisi mengi, inawezekana hata mataasisi mengine hayahitajiki. Kweli bado tunahitaji COASCO leo, wakati tuna Tanzania audit, wakati kwenye mawizara haya tuna maauditor wa internal auditors. Lakini hayo yote ni yenu. Nendeni sasa mkafanye hizi reform kwenye Wizara ya Kilimo. Tangu tumehamisha swala la umwagiliaji kutoka Wizara ya Maji kupeleka Wizara ya Kilimo, sijaona hata mradi mmoja uliokamilika wa umwagiliaji. Na katika eneo lingine ambayo ni ovyo limeoza ni huko kwenye umwagiliaji. Kwa hiyo mliwachukua wale waliokuwa Wizara ya Maji ambao ni hopeless, mmekaa mmewakumbatia, wakati mamlaka ya kuwatoa ni yenu, mamlaka ya kuwabadilisha mnayo ninyi. Natoa tu mifano, na ndiyo maana swala la umwagiliaji hapa ni ndoto. Miradi yote ya umwagiliaji katika nchi hii sina uhakika kama ipo inayofanya kazi. Sasa ndio maana nikaona labda tukupeleke na wewe ukasaidie mle, au na wewe unakwenda kupotea huko huko. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo ina mambo mengi inaweza ikasaidia hii taifa. Ninajua sasa hivi mmeanza vizuri. Ili siwezi nikasema hamfanyi sana. Mmeanza, na namuona naibu waziri anashughulika kweli kila mahali mnafanya. Inatia moyo kwamba Wizara ya Kilimo imeanza kumove. Sasa move zaidi ya hapa. Wizara ya Kilimo inatakiwa iwe ndio sehemu ya kujenga uchumi wa Watanzania, kwa sababu zaidi ya asilimia 75 mpaka 80 ya Watanzania ni wakulima. Kwa hiyo hii wizara inatakiwa ichangie vizuri kwenye pato la taifa. Kuchangia kwake kwenye pato la taifa litategemea sana ninyi. Kwa hiyo ninakupongeza kidogo, lakini nakupa pole sana. Nina matumaini kuanzia leo utaanza sasa kumsaidia vizuri waziri, naibu waziri, lakini mkishirikiana na Profesa Tumbo ambaye naye amekukaribisha, amekupongeza na amefanya kazi vizuri katika kipindi chake, Profesa Tumbo. Ila nimesema tu theory kidogo ni nyingi, azioanisha sasa na practical. Umenielewa? Mkafanye kazi hii wizara ibadilike. Hicho tu ndicho nawaomba mimi.
Rais John Magufuli amemwapisha Gerard Kusaya kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo na kutaja sababu za kumteua.
Sababu kubwa iliyokufanya wewe ni tukuteue, nataka ieleweke. Uliteuliwa na Waziri Mkuu kwenda kusimamia bodi ya pamba Mwanza, ukawa mwenyekiti, ukafanya kazi yako vizuri. Ukapelekwa kwenye bodi ya korosho Mtwara, mpaka ile bodi tukaitengua, ukaleta ripoti nzuri, na walitaka kukuhonga milioni 200, baadaye wakashtuka. Ukapelekwa kwenye bodi ya tumbaku Tabora, yalikuwa yanafanyika madudu mengi. Umepelekwa Tanga napo kushughulikia zao la mkonge. Sasa tukafikiri huyu anayefanya haya yote, ngoja nimpeleke sasa hapo hapo akayashughulikie yote. Hiyo tu ndiyo sababu kubwa, kwamba kama umeweza kusimamia kama mwenyekiti, basi ukasimamie kama katibu, kwa sababu ulipokuwa unatumwa kufanya hizi kazi, makatibu wakuu walikuwepo, walitakiwa wayashughulikie wao mapema. Naibu katibu mkuu alikuwepo, tena profesa, waziri alikuwepo, naibu waziri alikuwepo. Sasa kwa sababu kazi ya katibu mkuu ni utendaji, sema ngoja tukakupe huu msumari, kama unakwenda kukuchoma ukakuchome kweli kweli.
Na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally amesema kama chama chochote kinachoongoza serikali kitashindwa kutumia dola kubaki madarakani itakuwa ni uzembe wake wenyewe, lakini akaonya kuwa kinachotakiwa si kutumia dola kunyanyasa washindani wao. Dr. Bashiru ameeleza hayo katika mahojiano na vyombo vya habari vya kampuni ya IPP leo Machi 6 mwaka 2020 alipotembelea studio za kampuni hiyo jijini Dar es Salaam. Dr. Bashiru amesema vyama tawala kama KANU cha Kenya na UNIP cha Zambia vilishindwa kutumia nafuu ya madaraka na dola na ndio maana viliondolewa. Bashiru alisema hata Chadema au ACT Wazalendo au CUF wakiingia madarakani watatumia dola vizuri ili wasitoke, na hiyo ndiyo kazi yake. Hata yeye kama katibu mkuu wa chama tawala kazi yake ni kuhakikisha wanaitumia dola vizuri, kuhakikisha hawatoki madarakani. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora THBUB imemuomba Rais wa Tanzania John Magufuli kuendeleza utaratibu wa kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani na makundi mengine kila anapopata nafasi. Kauli hiyo imekuja ikiwa ni siku chache tangu Rais Magufuli kukutana na viongozi wa vyama vitatu vya upinzani na kufanya nao mazungumzo Ikulu Dar es Salaam. Viongozi waliofanya mazungumzo na kiongozi mkuu huyo wa nchi ni mshauri wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba na mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia ambaye pia ni mwenyekiti wa kituo cha demokrasia Tanzania TCD. Tume hiyo imeeleza hayo leo Ijumaa Machi 6 mwaka 2020 katika kupitia taarifa yao kwa vyombo vya habari iliyotolewa na kusainiwa na mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Matthew Mwaimu. Inaeleza kuwa hatua ya rais kukutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa vyama vya upinzani ni kielelezo cha kukua kwa utawala bora nchini. Tumekamilisha leo Sura ya Tanzania kutoka MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tukutane mapema kesho. Subscribe MCL Digital.